Bado tungali jijini Dar es Salaam ambapo serikali imesema kuwa inaangalia uwezekano wa kulifanya dampo la taka la Pugu Kinyamwezi lililopo mkoani Dar es Salaam kutumika kuwa chanzo cha uzalishaji wa nishati ya umeme, hatua ambayo pia inatarajiwa kupunguza uchafuzi wa mazingira katika eneo lilipo katika dampo hilo.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba, mara baada ya kukagua dampo hilo la taka la Pugu Kinyamwezi na kusema kuwa umeme utakaozalishwa katika eneo hilo utauzwa kwa shirika la umeme nchini TANESCO. Taarifa zaidi na Darling Said.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba na Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Mazingira UNEP Erik Solheim ambaye ipo hapa nchini wakiwa katika ziara kutembelea dampo la taka la Pugu Kinyamwezi pamoja na kituo cha kuuza mkaa kilichopo eneo la Ubungo Riverside jijini Dar es Salaam. Wakiwa katika dampo hili la taka la Pugu Kinyamwezi, Waziri Makamba akielezea mpango wa serikali wa kutaka kulifanya dampo hili kutumika kama chanzo cha uzalishaji wa nishati ya umeme.
Kwenye hili dampo kunatokea milipuko mingi ya gesi. Na hiyo gesi tukiweka miundombinu mizuri ya kiteknolojia inaweza ikazalisha umeme na umeme ukauzwa TANESCO, kiasi kwamba halmashauri ya jiji hapa badala ya kutumia pesa kwenye dampo hili itakuwa inapata pesa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa UNEP Erik Solheim ameshauri serikali kushirikiana na wadau wa maendeleo kuhakikisha changamoto zilizopo katika dampo hili la taka la Pugu Kinyamwezi zinageuzwa na kuwa fursa katika kuleta maendeleo. Eneo hili la Ubungo Riverside ambako kuna wafanyabiashara wa mkaa nalo likapata ugeni wa Waziri Makamba na mkurugenzi mkuu wa UNEP. Wafanyabiashara hawa wa mazingira wanakiri kuwa biashara wanayofanya ni hatari kwa mazingira, huku Waziri Makamba akisema kuwa tatizo la ukataji miti limesababisha asilimia 61 ya nchi kuwa hatarini kugeuka jangwa.
Nataka vyanzo vingine vya nishati ya kupikia viwe vya bei rahisi, ili watu wasiende kwenye mkaa, ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu.
Wakipunguza umeme, gesi, tutaacha hii biashara. Hakuna anayependa kuhatarisha mazingira.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira Erik Solheim yupo hapa nchini kwa lengo la kuangalia hali ya mazingira na kuishauri serikali namna bora ya utunzaji wa mazingira. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Darling Saidi, TBC.